Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo, basi wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa kwa kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa pindi ambapo zinapokuwa zikiweza kujiri na tukiweka katika chaneli yako pendwa kabisa Winner Media, wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa. Fanya hivyo sasa hivi kwa kubonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, iwe rahisi na kitu poa kabisa kwako. Maoni yako ni muhimu katika upande wa comment, niachie hapo, niambie unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie, kama uko nje ya Tanzania pia niandikie, nami nitakuja kuweza kuyapitia na kuweza kushare mawili matatu kama ilivyo kawaida yetu katika upande wa comment. Bana, tuendelee kuweza kuliangazia sakata la mchezaji wa klabu ya Young African ambao wanaelekea katika mtanange mgumu mkubwa wenye hadhi ya FIFA. Hapa nazungumzia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe ya kwamba Mamelodi Sundowns wako wanajiandaa kuweza kutua Tanzania wakiwa wamesheheni wachezaji wao wote, unaambiwa wapo, benchi la ufundi limeshiba kweli kweli, wakiweza kuja kutafuta nafasi ya kuweza kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la ligi ya mabingwa, ikiwa tu kama endapo wataweza kuwaondosha klabu ya Young African. Sasa na Yanga na wenyewe wamekuambia kwamba wamekuja na dozi nzito kweli kweli kwa ajili ya Mamelodi Sundowns. Hawatokubali kuweza kutolewa kinyonge, hawatoweza kukubali kuweza kuona wanapokea vipigo vile ambavyo vilikuwa vikiweza kutokea zamani. Unasikia mtu kala bao tano nyumbani kwake, ugenini kala bao tano, lakini sasa hivi mambo yamebadilika kwelikweli. Sasa unafahamu kuhusiana na wale majeruhi ambao walikuwepo ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, habari ni njema kweli kweli. Unaambiwa wachezaji hao sasa hivi mambo yako shwari bin shwari. Ukiweza kushuhudia akina PACOME Zouzoua, taarifa imeweza kutolewa leo mapema kabisa kuhusiana na hali ya mchezaji Attohoula Yao Kouassi, Khalid Aucho, ukitizama Zawadi Mauya na Kibwana Shomari. Unaambiwa ukianza na Kibwana Shomari hali yake iko vyema na anaendelea na matibabu taratibu ili aweze kurejea. Lakini kwa upande wa Attohoula Yao Kouassi unaambiwa kuna zaidi ya 70% atakuwepo kwenye mchezo huo. Tuendelee kuweza kuongeza dua tu ili matibabu yake yaendelee kuweza kufanya kazi, ikiwa ibakia siku chache kabisa kuelekea katika mtanange huo muhimu kabisa ambao Yanga wanahitaji kuweza kuondoka na ushindi ili kwenda kule kwa Madiba waende kifua mbele na sio kuanza kujiuliza maswali itakuwaje. Kwa hiyo Attohoula Yao Kouassi unaambiwa kwamba hali yake sasa hivi imefikia 70% kuweza kuingia kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium siku hiyo. Bana, pia ukizungumzia Zawadi Mauya unaambiwa yeye yupo fit kabisa, ameshaanza mazoezi leo kwa ajili ya kuweza kuwahi gemu hiyo. Kwa hiyo yeye swala lake liko vizuri. Tukija kwa Khalid Aucho, Aucho mwenyewe unaambiwa Aucho yupo asilimia zote na ameanza mazoezi na wenzie kwa pamoja, huku akiangalia namna ya kuweza kutumika katika mchezo huo, na unaambiwa mwalimu amefurahi kuweza kumuona Khalid Aucho akirejea mapema kabisa kwenye gemu hiyo kubwa kabisa dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka kule Afrika ya Kusini. Ukija sasa kwa profesa wa mpira hapa nazungumzia PACOME Zouzoua, unafahamu kabisa.
Yeye aliweza kupata majeraha ya goti, lakini hapo hapo akaweza kuitwa kwenye timu yake ya taifa ambapo kule hakuweza kucheza, lakini ameweza kurudi Tanzania kwa ajili ya kuweza kuwatetea Young African katika hatua hii ya robo finali. Kuhusiana na PACOME Zouzoua, unaambiwa zaidi ya asilimia 99, moja tu imebaki kwake kuweza kucheza mchezo huo muhimu kabisa, na unaambiwa hali yake imeweza kutengemaa mapema kabisa, na huku akiwa na morali kubwa kabisa ya kuweza kushinda kwenye mtanange huo. Kumbuka kwamba PACOME Zouzoua rekodi zake zinatisha kweli kweli katika mashindano ya ligi ya mabingwa, akiwa amehusika katika mabao matano ambao klabu ya Young African ambao imeweza kuyapata kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. PACOME Zouzoua ameweza kuhusika kwenye magoli matano. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo mtu huyu anatisha na umuhimu wake ni mkubwa katika mtanange huo. Unaambiwa makachelo ama wale mashushushu wa klabu ya Mamelodi Sundowns, unaambiwa wamekuwa wakikesha usiku na mchana wakiweza kuzirudia video za PACOME Zouzoua kuona namna ya jinsi ambavyo wanavyocheza na namna gani ambavyo mtu gani sahihi ambaye watakaoweza kumpanga kuweza kumdhibiti PACOME Zouzoua. Lakini unaambiwa mambo yamekuwa ni mazito kwao kwa sababu wameshindwa kuelewa PACOME Zouzoua namna ambavyo anazunguka uwanjani, ni sehemu ipi ambayo huwa anatulia zaidi, imekuwa ni changamoto kuweza kuipata, kwa sababu PACOME Zouzoua anapokuwa uwanjani usishangae kuweza kumuona akishuka kabisa kuweza kuja kuchukua mipira, akisogea upande wa namba 11, namba 7. Wakati mwingine ukikaa vibaya unaweza ukalia, kwa sababu ana uwezo wa kutoka na mpira kutoka katika eneo la namba 8 akasogea na mpira mpaka akavuka eneo la namba 10 akasogea mpaka namba 9, na vibaya zaidi asipoweza kutoa assist basi ujue umeweza kumalizika, kwa sababu ana nafasi nzuri katika miguu yake ya kuweza kutengeneza nafasi ya bao kukufunga mwenyewe. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns na mashashi wake wamekuwa wakijitahidi kuweza kuwaambia mabeki wa klabu ya Mamelodi Sundowns wawe makini na PACOME Zouzoua, huku wakiweza kuchukua pia video za Stephane Aziz Ki wakiweza kumwambia golikipa wao Williams kwamba pengine wasisitize mabeki zake wasifanye faulo katika eneo la 18 kwa sababu ya upigaji wa Stephane Aziz Ki umekuwa ni tishio kweli kweli. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani kwamba hata Mamelodi Sundowns na ukubwa wake wote hawajaja Tanzania kinyonge, kwa sababu wanaamini ya kwamba Yanga ni klabu kubwa, wakiachana masuala ya rekodi kwamba ndio mara yao ya kwanza kusogea mpaka nusu fainali kwa miaka hivi karibuni. Wenyewe hawaichukulii, wanachukulia kwamba sasa hivi kiwango cha Yanga kikoje kwa wakati huu na sio wakati wa nyuma. Ndio maana umeona kwamba wameweza kutumia nguvu kubwa sana kuweza.